Yako na daftari yako sasa, andika ngazi 7 za upako utendao kazi kiuchumi. Tuanze na kitabu cha Mwanzo sura 28, ule mstari wa 12 hadi ule wa 13. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akisema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hiyo ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Fungua Biblia yako Mithali 9:11. Biblia inasema hekima umeijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake 7. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, tunanyenyekea chini ya neno lako la uzima, neno ambalo umelileta siku ya leo kwa habari ya upako utendao kazi kiuchumi. Bwana, hii ni ngazi unayotwenda kutupandisha sawa sawa na neno lako ulilokusudia kwa watu hawa. Bwana, jidhihirishe ndani ya neno hili na utukufu wako upate kushuka. Ni katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, nalikabidhi na kundi hili, Mungu kalitembelee sasa. Amen. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, utambue kuwa sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu kiuchumi. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 9. Biblia inasema, maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa lengo la kwanza linataka ujitambue wewe kwamba wewe katika kazi zako, ziwe za biashara, ziwe za ujasiriamali, wewe unatakiwa kufanya kazi pamoja na Mungu. Lengo la pili, utumie upako utendao kazi kujitengenezea uchumi imara katika kazi zako za mikono. Kujitengenezea uchumi imara katika kazi zako za mikono. Kitabu cha Mwanzo 31:13. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Mwanzo 31:13, rudi mstari wa 9 hapo. Hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda wale wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Sema amina kwa Yesu. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu mahali hapa tunamuona Yakobo anaona ngazi. Ukisoma ile Mwanzo 28 mstari wa 12 na 13 uliosoma, unaona Yakobo anaota ndoto, anaona ngazi. Ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 12 hadi wa 13, unaona Yakobo anaona ngazi kwenye maono. Swali, usiishie kusema ngazi. Hii ngazi ambayo Mungu anaonekana yuko juu yake ni ngazi ya nini? Andika swali. Kwa sababu wengi tunajua Yakobo aliona ngazi ya nini?
Kwa unaposoma Mwanzo 31 sasa mstari wa 13, mstari wa 9, wa 10 na wa 11 na wa 12, unaelewa ilikuwa ni ngazi ya nini. Bwana anamwambia Yakobo, nakumbuka mimi ni Mungu wa Betheli uliyeniona kwenye ngazi. Sasa ngazi iliyoshuka ilikuwa inashusha uchumi wa Yakobo. Kwa hiyo hapa ndipo naona mabeberu wanashuka toka mbinguni, wanawapanda wanyama wa Labani ili la Yakobo apate mali. Kila ngazi Mungu anayoileta kwenye maisha yako ina maana. Usipojua maana hiyo ngazi huwezi kukwea. Kwa hiyo tangu Yakobo anaingia katika hii nchi ya Padanani, Bwana alishamshushia ngazi. Lakini amekaa miaka 14 bila kuitumia ngazi. Kwa lugha ya Biblia, ngazi ni upako wa kimungu anaoushusha kwa mtu ili kumuinua kiuchumi. Mwanzo 28:13, Mungu amesimama kwenye ngazi. Maana yake ile ni anoint, ile ni nguvu wezeshi, kwamba Yakobo, nimesimama mahali hapa, mimi nakwenda kukuwezesha. Umeingia katika nchi na fimbo, utaondoka katika nchi na mali. Kwa hiyo ukitumia upako ambao Bwana anauachilia ndani mwako na upako ule ukatenda kazi, hautakaa kwenye hali ya huzuni, hali ya umaskini unayoipitia. Wengi tunapitia shida kwa sababu tuna upako usiotumika. Baada ya miaka 14 Mungu anamwambia Yakobo, kwa sababu umejitambua, mimi ni Mungu wa Betheli, mimi ni Mungu wa ile ngazi, nimeshuka sasa kumnyang'anya Labani mali kukupa wewe. Kwa hiyo ndio maana nikaandika utumie upako utendao kazi kutengeneza uchumi imara. Watu wengi wana upako, lakini upako wao umelala. Leo amsha upako wako, Mungu akuinue tena. Lengo la tatu, upate kuachilia upako kwenye eneo unalofanyia kazi, ili liwe upande wako kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Mwanzo sura 26, tusome mstari wa kwanza na wa pili, alafu tusome 12 na 12. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuweko siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi niliyokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na ukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitafanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia. Twende mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa babaye siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia na kuvijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari na akakaa huko. Sema amina kama una Biblia. Bwana asifiwe. Mahali hapa tuliposoma tunamuona mtumishi wa Mungu Isaka wakati amekwenda eneo la Gerari. Gerari ni eneo kama ilivyo Tanzania, Gerari ni eneo kama ilivyo Dar es Salaam. Gerari ni eneo kama ulivyo mkoa wako, mahali unakoishi. Ni eneo. Wakati anaingia Gerari, Bwana akamtokea. Na wewe jioni ya leo Mungu akutokee. Unaenda Gerari kutafuta, unaenda mjini kufanya biashara, unaenda vijijini kwenda kulima na kufuga. Mungu akutokee kwenye lango la mji au lango la eneo. Kwa Biblia inasema Mungu akamtokea. Kwa lugha ya Biblia maana yake udhihirisho wa Mungu ukashuka. Maana usije ukalala ukamwambia Mungu nitokee. Mungu anakutokea kwenye upako wake. Kwa Bwana akajidhihirisha. Haleluya. Anajidhihirisha kwa mtu wake. Kwa anamwambia mimi ni Mungu najidhihirisha kwako. Usiondoke eneo hili. Usihamishe biashara yako. Usiache kazi eneo hili, kukubariki nitakubariki. Bwana akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe kwenye kazi zako. Nitakuwa na wewe kwenye ufugaji. Nitakuwa na wewe kwenye ukulima. Nitakuwa na wewe kwenye kazi zako za mikono kieneo. Leo tuko ngazi ya pili, lakini ndani ya ngazi ya pili kuna ngazi saba. Kwa ninaomba somo lielewe kwamba hili ni somo la pili katika somo la kwanza. Kwa Isaka akakaa siku nyingi. Yupo anapiga bla bla. Ukisoma pale bla bla zake utaziona. Kwa hiyo andika, sio kila aliyoko sokoni anapata mali. Sio kila mtu aliyoko kwenye eneo anapata mali, mpaka yule anayejua anachofanya kwenye eneo. Isaka anamwambia mke wake, jifanye dada, watu wanipe hela hapa. Unaweza ukawa kwenye mji kama huu wa Dar es Salaam, watu wanatengeneza hela, wewe unakaa kidada dada. Kwa hiyo Isaka anamwambia mke wake, jifanye dada. Ule mpango ukafeli. Kwa hiyo ukufika mstari wa 12 walisharara njaa za kutosha. Kwa na hapa nataka nisisitize kwa Mkristo yoyote uliyeokoka, hakuna chakula cha bure. Sio mpango wa Mungu ule bure. Sio mpango wa Mungu upewe pesa bure. Fanya kazi, Mungu yuko pamoja na wewe. Dada, umesoma, umemaliza shule, usikae mkao wa kuolewa, kaa mkao wa kufanya kazi. Rebeka aliolewa, alikutwa kisimani. Kwa leo tuna watu hawaendi visimani, hawaendi kwenye biashara, wanakaa mkao mkao fulani fulani hivi. Biblia inasema waziwazi. Ile Mwanzo 26:16, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu kuliko sisi. Hizi sio nguvu za kubeba mawe. Hizi ni nguvu za kimungu. Watu wa Gerari sio Wayahudi, lakini walitambua kwamba Isaka hayuko peke yake, ana nguvu isiyo za kawaida. Wakamwambia, toka katika nchi yetu kwa sababu una nguvu kuliko sisi. Mifumo ya kiroho inaposomana kwenye ulimwengu wa roho, watu watakutambua wewe ni nani, na watu watakutambua wewe una nguvu gani. Kwa sababu biashara yoyote, kazi yoyote ya biashara ina ulimwengu wa roho wake. Kama ulimwengu wa roho wa biashara yako hujui, bado hujajielewa. Narudia, biashara, kazi za mikono zote zina ulimwengu wa roho kabla ya kuwa na ulimwengu wa mwili. Ndio maana tumeanza na andiko linasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Popote ambako Mungu yupo kuna ulimwengu wa roho wa Mungu. Wachawi wanaona, waganga wanaona, na mteule lazima uone ulimwengu wako wa roho. Unaweza ukakutana na mtu akwambia, bwana wewe una nguvu. Wale wenye macho ya rohoni wanaona. Na hapa ndipo napotaka na wewe uone kabla watu hawajakuona kwamba ndani mwako kuna nguvu za uchumi. Tumia hizo nguvu. Nasema tumia hiyo nguvu kutengeneza mifumo imara ya uchumi wako. Mwanzo 28:16, wewe una nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo hii ni nguvu ya kiroho ambayo watu wa Gerari waliiona.
Wakamwambia Isaka, toka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wameiona wapi hiyo nguvu? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo andika, upako utendao kazi, unatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima ulimwengu wa roho wako uwe very clear. Utumie nguvu ya kiroho kufanya ufanyacho. Ngazi ya pili. Nimesema ngazi ya pili, somo letu ni upako utendao kazi. Kwa leo tunakwenda kuangalia ngazi hizi za upako utendao kazi. Chini ya neno hilo kuna ngazi zifuatazo. Andika ngazi ya kwanza. Ngazi ya kwanza ni upako utendao kazi ndani mwa mtu kwa ajili ya kumiliki na kutawala kiroho na kiuchumi. Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana asifiwe. Nira ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Kwa katika ulimwengu wa roho ziko nira mbalimbali zimefunga watu, kuwafanya watumikishwe kwenye eneo la kiuchumi. Maana yake wanatawaliwa na wale waliowafunga hiyo nira. Maana yake ukifungwa nira, aliyekufunga alipo ndipo ulipo. Ndio maana wengi wapendwa, mnaota mko vijijini, hiyo ni nira. Huko nyumbani ulikozaliwa, hiyo ni nira. Huko shule ya msingi uliyosomea, unasoma wakati ulishamaliza miaka iliyopita, hiyo ni nira. Huko chuoni ulikomaliza miaka iliyopita, bado wewe unafanya mitihani, hiyo ni nira. Huko unaota ulikoajiriwa mara ya kwanza na ukaacha, lakini bado uko eneo hilo hilo, hiyo ni nira. Kwa hiyo ndoto zako zinaweza kuonyesha nira uliyofungwa, usipoikata utoboi. Kuna watu hapa mtarudi vijijini, si kwa sababu mnataka, nira inakuonyesha urudi kijijini. Ukianza kuona huko kwenye vijiji vya kwenu ulikozaliwa, ndio naota unafanya kazi, lakini unaamka huko Dar es Salaam, jiandae vyema, utaenda tu. Kwa sababu ulimwengu wa roho ni halisi, na wewe unapewa picha ili ujue cha kufanya, na kama hufanyi ukavunja nira, wafa. Nira ni kifungo afungwacho mtu, na yeye aliyemfunga, alipo aliyekufunga ndipo nawe unakuwepo. Babu yake alikufa, bibi yake alikufa, bado unamuota, mnaongea. Maana yake alikufunga nira, umekufa naye japo wewe unaishi. Kwa hiyo Biblia inasema Isaya 10:27, mzigo wake bibi, mzigo wake babu utaharibiwa kwa wewe kutiwa mafuta. Kwa hiyo hapa haelezi mafuta ya upako. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta. Hiyo ni Injili ya Luka 4:18. Hapa tuongelei mafuta haya wanaouzauza wajanja. Luka 4:18, Roho wa Bwana Mungu juu yangu, naye amenitia mafuta. Kwa hiyo kuna mafuta ya kwenye chupa. Haya sio mafuta kwenye chupa, haya ni mafuta kutoka kwa Bwana, yanashuka ndani ya mtu wa Mungu anapoyahitaji ili kuvunja nira alizofungwa kwa mafuta ya kuzimu. Kwa tunapoeleza upako, maana yake ni mafuta. Roho wa Bwana Mungu amenitia mafuta. Na Isaya 10:27 anasema na nira yake na mzigo wake, aliyekubebesha mzigo utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira yake itaharibiwa kwa sababu ya wewe kutiwa mafuta. Jioni ya leo Bwana akutie mafuta. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa ni vizuri ukaelewa na ukajua namna ya kuomba, kujitenganisha kwa kutumia upako utendao kazi Na miungu inayokumiliki unajitenganisha nayo. Usifurahie kuota uko kwenye maeneo fulani ambayo kwako hayana faida. Wewe ni mtu mzima, leo naota uko umevaa uniform ya kitoto. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba umeshikiliwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:11. Biblia inasema, nalipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalifikiria kama mtoto, tangu nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Kwa kama kuna vifungo dada, kama kuna vifungo mama vya kieneo, ni lazima uvibatilishe. Ukisoma Yeremia 22 ule mstari wa 29 hadi wa 30, kuna nila anafungwa mtu tokea kwenye ardhi ya kwao. Anasema, e nchi, e ardhi, e nchi, e ardhi, lisikie neno la Mungu kwa habari za mtu huyu, hatafanikiwa. Kwa kama eneo lako linasema hutafanikiwa, ili ufanikiwe lazima we mwenyewe utamke kufanikiwa. Kama linatamka kutokufanikiwa kwangu, nawajibika mimi kuyageuza maneno yale kwa upako ili nipate kufanikiwa. Lazima uombe upako ambao unavunja nila. Nila ya umaskini ni mzigo. Nila ya magonjwa ni mzigo. Kwa hiyo kifungo chochote ufungwacho, usipokivunja kinaendelea kufunga. Mika 5:13. Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kwa kama ulifungwa nila za kichawi, katilia mbali. Kwa wale wanaokutumikisha kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima uwakatae kwanza kwenye ulimwengu wa roho, ndipo utapata matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo msisitizo ni lazima ubebe upako utendao kazi ndani mwako, ndipo utapata matokeo katika kile ufanyacho. Kwa hiyo hii ni ngazi ya muhimu. Kwa Yakobo kabla ya kuingia Gerari, Mungu alimpa ngazi. Na wewe Mungu leo akupe ngazi. Usiende kwenye eneo bila ngazi, nenda kwenye eneo ukiwa na ngazi ya upako, ili kazi unayokwenda kuifanya ipate kufanikiwa. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 14. Akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi kwa nguvu za Roho. Yesu anarudi kwa nguvu za Roho. Na wewe nenda kwa nguvu za Roho. Kwenye biashara nenda kwa nguvu za Roho. Kwenye kazi nenda kwa nguvu za Roho. Utamuona Mungu akikusaidia. Kwa Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Ukisoma Injili ya Luka 4:1, akaongozwa na Roho. Kwa hiyo ni lazima uwe na Roho wa Mungu ili akuongoze katika kile ukifanyacho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:11. Mtake Bwana na nguvu zako. Maana yake tafuta muda wa kumtafuta Mungu. Mwambie Bwana mimi ni mfanya biashara. Mwambie Bwana mimi ni mkulima. Mwambie Bwana mimi ni mfugaji. Leo ninaomba nguvu zako nazitaka zinisaidie kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ni lazima utenge muda wa kuomba. Yesu Kristo alitenga muda wa kuomba, akakesha ili kutafuta upako utendao kazi. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 19. Usiku ule alilala kwenye maombi ya makesha. Tunaona asubuhi uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi ya pili ya upako utendao kazi unaachiliwa, ni upako unaoachiliwa kwenye eneo lako, eneo la biashara, eneo la ufugaji, eneo la kilimo, eneo unalofanyia kazi lazima liwe anointed. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 2. Ni upako unaoachiliwa kwenye eneo lako la kazi, lako la biashara, lako la shule, popote ambako wewe unakusudia kufanyia kazi, ni lazima uachilie upako kieneo. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 2, fungua mstari wa kwanza hadi wa 2. Unaona Bwana kabla hajajaza watu upako alianza kujaza eneo. Twende Matendo ya Mitume sura ya 2. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi.
Kama uvumi wa upepo wa nguvu ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona upako unashuka kwenye nyumba. Na wewe waweza kuomba upako kashuka dukani kwako, upako kashuka kwenye kiwanda chako, upako kashuka kwenye zizi lako, upako ukashuka kwenye shamba lako. Narudia tena, Biblia inasema walikuwepo kwenye nyumba. Nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu iliposhuka haikuanza kujaa kwa watu, ilianza kujaa kwenye eneo. Kwa unapoombea eneo lako la kazi, unapoombea eneo lako la ibada, lazima eneo liombewe kubeba upako. Kwa bahati mbaya wengi mmeenda kwenye masoko lakini hamjaachilia upako sokoni. Wengi mna fremu ya maduka, hakuna upako kwenye duka lako. Mama mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, hapa dukani kwangu ninauza, lakini ikifika jioni saa ya mahesabu fedha yangu inapotea. Nikagundua shida sio fedha kupotea, shida ni eneo analofanyia biashara. Nikamwambia mama, tutaombea eneo lako, kalete udongo toka dukani, umekodi ile eneo, chukua udongo pale, ambatanisha na sadaka ya kuweka wakfu duka. Kwa hiyo ya habari nayoongea, naongea habari, nipo kijijini na ubiri. Huyo mama kaja analia, nikamwambia usipate tabu, Yesu huyu ataingia dukani kwako. Akaleta ule udongo toka dukani kwake, nikaomba sawa sawa na imani aliyokuwa nayo pia. Nikamaliza kuombea ule udongo, nikamwambia rudisha ulikoutoa. Akaenda akarudisha. Yule mama baada ya siku mbili tatu akanifuata akaniambia, mchungaji, toka jana ninauza. Toka jana ninauza. Tayari mimi nilishamaliza mkutano nimerudi. Kwa hiyo akaniambia, mchungaji, natuma sadaka yangu ya shukrani kutoka kijijini, akatuma hapa. Anashukuru Mungu. Si kwamba yule mama ameokoka, no. Lakini maadamu amehitaji Mungu wetu, nikamwambia utatembelewa kama Petro alivyotembelewa. Kama umeweza kufikiria kwamba kuna mchungaji anaweza akaniombea, ni hatua ya kiimani. Tuanze na hiyo. Kwa ninamshukuru Mungu wangu. Ninataka nikufundishe siri hii, mwana wa Mungu. Usiishi maisha ya kuiga, ishi maisha ya imani. Wengine walioko shoto kulia, Zaburi 27:8 anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Wewe uliokoka taja jina la Bwana kwenye eneo. Hasa wengine ukiambia kutaja jina la Bwana anaenda anabandika bango Ebeneza Shop. Unaweza ukalitaja jina la Mungu bure. Kwa hiyo mahali hapa nataka nikuonyeshe kwamba upako unaachiliwa kwenye eneo. Na jioni ya leo nenda kaachilie upako kwenye duka lako, kwenye zizi lako, kwenye shamba lako. Waliosema utapata kitu, nataka nikueleze kitu kinakwenda kupatikana. Ni imani ile ile. Ninayekufundisha ni huyu huyu. Kama yule mama amefanikiwa, kwa nini wewe usifanikiwe? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 hadi 22, watu wa mji wa Yeriko wanamwendea Elisha, wanamwambia kama unavyojua huu mji wetu ni mzuri, lakini maji yake, lakini ardhi yake inazaa kufa kufa na inazaa mapooza. Elisha hakuweka mikono juu ya watu, aliwaambia nitafutieni chombo kipya, na ndani ya kila chombo akaweka chumvi. Ukisoma Mathayo 5:13 inaeleza habari ya chumvi, anasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Wewe dada umebeba chumvi, wewe ni ladha, ladha, wewe una ladha, neno lako ni ladha. Mahali palipokufa ukitamka maombi ukatamka neno, pale pale panakuwa na ladha. Na leo peleka ladha, achana na chumvi za upako, we mwenyewe umeibeba chumvi. Chumvi ni neno la Mungu. Lakini wengi wanaenda kubeba chumvi ya Uvinza, haikusaidii. Kwa sababu kama watu wa Uvinza wenyewe hawajatajirika, inawezaje kutajirisha wewe? Mathayo 5:13. Achana imani za chumvi. Bwana anasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Wewe unabeba chumvi tena?
Kwa Wakristo leo mna vituko vya ajabu. Unabebeshwa chumvi wakati wewe ni chumvi. Bwana anasema, akasema leteni chumvi. Akaenda mpaka kwenye chemi chemi ya maji akatupa mle chumvi. Kwa nini alitupa chumvi? Maji alikuwa anataka yawe na ladha. Kwa hiyo akatengeneza ladha na akaiambia maji, kuanzia leo umepona, maana utakuwa na ladha. Kwa usije ukabeba maombi ya Elisha ukaenda kuyatumia bila uelewa. Content iliyoko hapa sio kwenye chumvi, kuombea eneo linalozaa kufa kufa lisizae kufa kufa. Kwa kama eneo lako la biashara, kama eneo lako la huduma, kama eneo lako la kazi alileti matokeo unayotarajia, hebu rudi kwenye msingi. Mtake Bwana na nguvu zake kwenye eneo. Mwambie Bwana nakutaka hapa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11, mtake Bwana nguvu zake. Wewe kujaa upako wakati eneo lako halina upako halikusaidii. Unaweza ukaenda kwenye eneo ukiwa na upako na ukatoka na upako. Kwa hiyo hapa ninachofundisha ni lazima hii ngazi ya kuachilia upako kwenye eneo uitumie. Ombea eneo lako la kazi, liweke wakfu mbele za Bwana, hata kama ni meza sokoni, ni ya kwako. Mkataba wako ni wewe na Mungu, sio mkataba wako na soko. Bwana anasema wewe ni mfanyabiashara pamoja nami, wewe ni mjasiriamali pamoja nami, wewe ni mkulima pamoja nami. Kwa nini unalima bila Mungu? Kuna maombi unaweza kumwambia Mungu, mimi nakwenda shambani naomba Mungu niende na wewe. Au ni maombi ya escort. Lakini kuna maombi unamwambia Bwana, naomba nifanye kazi pamoja na wewe. Maana yake watu hawatakuona wewe, watamuona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, akiwa amekaa kwenye meza anauza. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wa Gerari wakamuona Mungu wa Isaka, wakamwambia toka katikati yetu kwa sababu wewe una nguvu. Walizionaje nguvu? Walipoenda kufanya pacha pacha kwa uganga, uganga akawaambia huyo sio wa kawaida, huyo sio wa kawaida. Nataka leo niseme na wewe sio wa kawaida. Tumia hiyo nguvu isiyo ya kawaida. Kamata soko, kamata maeneo, takasa maeneo, yaweke wakfu. Waambie hapa nakaa na Bwana, nitafanya biashara na Bwana, nitapata faida na Bwana, nitamiliki pamoja na Bwana. Aliye na vigelegele na makofi aseme amina kwa imani. Kaa na Bwana, umiliki na Bwana. Bwana siku zote, kanuni ya Mungu, anafungua eneo kabla ya kumfungua mtu. Wale ambao tunakwenda kuhubiri vijijini au mijini, hatuanzi kufungua watu, tunaanza kulifungua eneo. Bwana siku zote huanza kufungua eneo kabla ya kufungua watu waliofungwa kwenye eneo. Matendo 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo na kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu juu ya nchi. Maana yake eneo likatetemeka. Jambo la pili, misingi ya gereza ikatikisika. Jambo la tatu, mara hiyo milango ikafunguka. Jambo la nne, vifungo vya wote vikaregezwa. Kwa hiyo hapa unaona Mungu ni Mungu wa kanuni. Alianza kulifungua eneo, akafungua misingi, akafungua milango, ndipo akamfungua Paulo na Sila. Bwana alianza kufungua eneo. We angalia maombi yako unavyoomba vice versa. Unaenda kufanya biashara, unaanza kuomba wateja. Kwa hiyo wateja kama wamezuiwa kwenye eneo, ukiruka kwenye eneo kulifungua, hutapata mteja hata kama unanena kwa lugha kama kifaru. Swali la kwanza, fuata kanuni. Bwana alianza kuumba eneo kabla ya kumuumba Adamu. Kwa hiyo eneo linatangulia kile kinachokwenda kufanywa kwenye eneo. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kutakatifuza maeneo.
Unaenda kuhubiri, unaanza kuombea kijiji, unaanza kuombea miji, ndipo unakuja kuombea watu. Lakini wewe anza kuombea watu sasa, alafu utarajie kama utapata kitu. Biblia inasema andiko huwa, andiko huisha. Lakini Bwana kabla hajalegeza vifungo, alianza kulegeza vifungo kwenye ardhi. Alianza kulegeza vifungo vya kwenye gereza, alianza kulegeza vifungo vya kwenye milango, ndipo akalegeza vifungo vya kwenye miguu. Kwa kama kijiji kimefungwa kwamba hapa hafanyi mtu biashara, ujiandae. Ni lazima kwanza ufungue kijiji, ni lazima kwanza ufungue mji, ndipo ufanye unachotaka kufanya. Kwa hiyo Paulo na Sila walipoomba, yale maombi sio ya kutoroka, yalikuwa ni maombi ya kumiliki malango ya mji. Eneo linafunguliwa kwanza. Kijiji kifunguliwa, walioko kijiji watabarikiwa. Kwa ni lazima eneo liombewe, hata kama ni eneo la kanisa liombewe, hata kama ni eneo la biashara liombewe. Umuite Bwana awepo, the presence of God lazima iwepo hapo. Mungu ashushwi na watu, Mungu anashuka kwa wakati wake. Kwa mnaweza mkaenda kwenye eneo hakuna Mungu, nyinyi mkafikiri mna Mungu. Si kila eneo waliko watu wa Mungu, Mungu yupo. Mungu atakuwepo mtakapomwalika aje kwenye eneo lenu. Matendo ya Mitume anaeleza malango yakatikiswa, misingi ikatikiswa, Paulo na Sila wakafunguliwa. Sasa angalia, ukisoma hiyo Matendo ya Mitume ukaelewa, aliyefunguliwa vifungo sio Paulo na Sila peke yake, wafungwa wote wa eneo lile walifunguliwa. Biblia inasema vifungo vya wote vikafunguliwa, sio Paulo na Sila peke yake. Maana yake ukiliombea eneo lako, maadamu wewe upo, vifungo vya wote wa ukoo wako, vifungo vya wote wa kabila lako vitafunguliwa. Kwa kama unaombea eneo la familia, fahamu Bwana akishuka kwenye upako wako na ndugu zako watafunguliwa. Watasema kwenye ukoo wetu, watasema kwenye familia yetu, sasa tuna mtu aliyebarikiwa. Kwa nini? Kupitia wewe wanakula, kupitia wewe wanafanikiwa. Kwa nini? Vifungo vimefunguliwa. Ukifungua eneo la kwenu, ukifungua eneo la kijiji, ukifungua eneo la mji wako, wewe kama muombaji wa zamu, kama Paulo na Sila, watu wote wa eneo hilo watafunguliwa kupitia wewe. Kwa hiyo jifunze kuombea maeneo. Ukienda Yoshua sura ya 2 utamuona Rahabu kahaba alipoomba kwa ajili ya nyumba yake, baba yake, mama yake, kaka zake, dada zake waliokolewa. Hawakuokolewa kwa sababu ya utakatifu, waliokolewa kwa sababu nyumba yao imefunguliwa. Kwa leo achilia upako kwenye nyumba yenu, ili baba yako, kaka zako, ndugu zako wafanikiwe kiroho na kiuchumi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuna maombi jumuishi ndio haya. Ukiombea nyumba ya baba yako na mama yako, jiandae ndugu zako kuinuka. Hata kama wanaroga wanaruka na ungo, Mungu atawanyanyua tu. Hatujui baba yake Rahabu na mama yake Rahabu walikuwa ni wataalamu wa nini. Tunachojua ni imani ya mtu mmoja iliponya kijiji. Na jioni ya leo imani yako iponye mji wako. Sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo eneo ni lazima ulitolee sadaka. Kwa wale ambao niliwahi kuwafundisha, niliwafundisha namna ya kutoa zaka ya eneo. Utapata kitabu kimeandikwa zaka ya nchi. Kwa nini eneo tulitolee zaka? Sababu nimeziandika. Unaweza kutoa zaka kwa ajili ya eneo lako. Kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 anasema na zaka ya nchi. Walawi 27:30 kuna aina nne za zaka pale. Kuna zaka ya nchi, kuna zaka ya mbegu, kuna zaka ya mazao. Bwana asifiwe. Kwa eneo hili ili litakatifuzwe ni lazima ujue namna ya kufanya. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 23 hadi 28. Unaona wafanyabiashara wa mji wa Efeso wanapambana na Paulo. Kuna mfanyabiashara mmoja anaitwa Demetrio. Yeye aliambia watu wa mji wa Efeso Kwamba Mungu anayetupa utajiri hapa anaitwa Artemi. Kwa hiyo anawaambia watu wa Efeso, msimsikilize Paulo, mpingeni Paulo asituharibie biashara. Wakati huo ukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile, na akasema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu utoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba ni katika Efeso, bali katika Asia yote, Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. 27. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote umwabudu. Waliposikia hayo wakajaga ghadhabu, wakapiga kelele wakasema, Artemi, Artemi wa Efeso ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa mji wa Efeso walitegemea nguvu, upako toka kwenye mzimu au pepo linaitwa Artemi, mungu mke. Wafanya biashara walipata mali kutoka kwa Artemi, wamesema wenyewe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hakuna mfanyabiashara ambaye hana ulimwengu wa roho wake. Kwa hiyo anasema utajiri wetu watu wa Efeso tunaupata kutoka kwa Mungu wetu anaitwa Artemi. Kwa hiyo hawa walikuwa na Mungu mke ambaye anatawala Asia yote, hiyo Asia yote, Asia yote, ile Asia yote. Ameandikwa kwenye Biblia. Lakini watu wa Efeso walitegemea utajiri pale. Kwa hiyo hawa akina Demetrio wafanya biashara walifanya biashara wakiuza vitu vya upako. Waliuza vihekalu, wanawauzia watu wanaoenda kuabudu. Kwa ukienda maeneo ya India, ukienda maeneo ya China, hii miatemi utakutana nayo sana. Kwa hiyo unaenda unakuta mtu ana mungu wake dukani ameuziwa. Ndio kazi alikuwa anafanya Demetrio. Kwa leo hao wanauza vitu vya upako hawajaanza leo, walikuwepo. Yesu aliwafukuza hekaluni, leo wamerudi. Yesu alipoenda kwenye hekalu Yerusalemu alikuta watu wanauza pale nje vitu vya upako. Akaokota kikokoto cha kamba akawakunguta, akawaondoa. Akasema, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, nyinyi mmegeuza kwa pango la wanyang'anyi. Akawafukuza, leo wamerudi. Kwa ukienda kanisani unauziwa si chumvi, unauziwa mafuta, unauziwa picha ya upako ili kusaidie kwenye maanointi. Wewe ni mwabudu sanamu. Mungu wako ni Mungu Artemi, na utaenda jehanamu mchana peupe kwa sababu wamekupotosha wauza vihekalu. Hakuna kwenye Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo upako unauzwa. Narudia, hakuna andiko la kuuza upako alipo. Yesu amesema hiki ni kipawa mmepata bure, toeni bure. Wanaouza ni hawa kina Demetrio. Matendo ya Mitume 19. Wanauza wanapata utajiri. Watu wanauza maji, watu wanauza bangili, watu wanauza vitu vya upako. Usinunue uliyeokoka, hacha wafe njaa. Biblia inasema semeni kweli. Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta. Wewe unapakaje mafuta Mkristo uliyeokoka? Injili ya Luka sura ya 4:18, tunayo mafuta ya Roho Mtakatifu. Wewe hayo unayapata wapi? Lakini leo kwa sababu ya watu kuhangaika, hawajui namna ya kuomba, wanaanza kubeba vitu vya kubeba. Bwana analituma neno lake lipate kuponya, na jioni ya leo eneo lako liponye. Bwana amesema niite nami nitaitikia. Wewe umelala. Uite Mungu kwenye duka, uite Mungu kwenye biashara, uite Mungu kwenye familia. Anaitikaje bila kuitika? Mungu sio nyoka akutembelee bila utaratibu.
Shetani ndiye anajihuzurisha hata bila kumwambia karibu, lakini Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Kasome Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Wana wa Mungu walipoenda kujihuzurisha na Ibilisi akahudhuria. Kwa leo tuna maibilisi wengi ambao ni waaguzi na watambuzi. Ili wakuondoe kwenye imani, wanakupa kitu cha kutegemea. Mungu ni roho, na wale wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mimi na nyoka ni marufuku kwa Mkristo aliyeokoka kutumia vitu vinavyoitwa vya upako. Huo ni uganga. Matendo, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, hatakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kwa kitendo cha watu kukuuzia maji, kitendo cha watu kugawia vitambaa vya upako, kitendo cha watu sikupa vitu gani vya kuuzauza hivi, achana navyo. Kama una mgonjwa yuko hospitali, unakuja na nguo ya mgonjwa ndiyo inayoombewa, sio haya mambo ya kwamba nimelala na vitambaa siku 40, kila mtu anunue kitambaa ya shilingi 10,000 aende akaweke kwenye biashara. Nonsense. Kwa hiyo Demetri akawaambia Mungu wetu ni mkuu. Wakamkamata Paulo na Sila, wakawakunguta, wakawatupa gerezani kwa sababu wameharibu biashara za watu. Kwa hiyo hapa ninapoongea mimi naharibu biashara za watu. Maadamu anauza maji, maadamu anatabiri uongo, sio rafiki yangu. Twende ngazi ya tatu, ni upako utendao kazi kwenye mzunguko wa uchumi wako, money circulation. Kwenye mzunguko wako wa kiuchumi kuna upako na atakiwa uachiliwe ukamate mzunguko. Wafanya biashara wanajua biashara ni mzunguko. Mzunguko ukikatwa umekatwa. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi wa 13. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Kwa hiyo hawa ni wafanya biashara, hawa ni wakulima, hawa ni wafugaji, wako sokoni lakini hawauzi. Soko lipo kiroho kabla ya kuwepo kimwili. Kwa hiyo mfumo wa kuuza, mfumo wa kununua ni wa kiroho. Lazima uwe na ulimwengu wa roho wa kuuza. Ndio maana tumesoma Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 25 hadi 28, wakina Demetrio wakasema biashara yetu imeharibiwa. Maana yake mzunguko umekata. Wateja wa vihekalu, wateja wanaotuletea hela wamezuiwa na Paulo na Sila. Wafanya biashara wakajaa hasira. Ufunuo 18:11 ukisoma mpaka 13 utaona kuna bidhaa mbalimbali zinatajwa. Mojawapo ya bidhaa inayouzwa sokoni ni miili na roho za watu. Kuna watu wamepelekwa sokoni. Jana nilikuwa namuombea mzee mmoja toka Kigoma. Wakati naweka mikono jana, nikagundua yule mzee mapepo yanalipuka, yanasema huyu tulishamnunua, tumetoa gharama kubwa kumpata huyu, huu ni mgodi. Kwa hiyo mmoja anataja anaye kwenye hoteli yake. Baada ya yule mzee kufunguliwa, nikamuuliza habari ya hoteli, akaambia kuna rafiki yake mmoja alimwambia, rafiki yangu njoo najenga hoteli. Yule baba akaenda kwa ajili ya upendo na urafiki, akasema ninajenga hoteli, utaisimamia wewe, kesho na mimi na msingi njoo. Kwa yule baba akaenda na bashasha, anajua sasa nimepata kazi, kumbe ni biashara. Yule bwana akatoka kwa mganga. Kwa hiyo target lazima muite asimame kwenye msingi. Yule baba akaenda akasimama. Yule bwana akachukua simu yake anampiga picha, akaambia nakupiga picha, wewe ndio msimamizi wa hoteli. Kumbe picha yake inatakiwa akiwa kwenye msingi. Kwa yule baba akapelekwa kule. Siku amepigwa picha mpaka leo hajawahi kurudi kwenye hiyo hoteli kuwa msimamizi. Lakini kila siku akilala yuko hotelini.
Kwa hiyo wanasema nani amemruhusu mpaka amefika hapa? Tunakwenda kufilisika kwa sababu huyu ndio hela yetu. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 13, biashara inauzwa sokoni, moja wapo ni roho za watu na miili ya watu. Kwa hiyo hawa sio waliokufa, hawa ndio wanaochukuliwaga kinyota nyota. Kwa hiyo soma hiyo bidhaa, kuna iriki, kuna mdarasini na miili na roho za watu. Kwa hiyo unapolala unaota upo kwenye kampuni fulani, mara unabeba, mara unahesabu hela, jua wamekuchukua wewe waingizie hela, wewe ni bidhaa. Kumbuka wewe ndani mwako una baraka. Wakiiona wajanja wanakuzima kwa Mungu, wanakununua kwa mganga. Kawaulize waganga, kutana nao, wana picha za watu waliowauzia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, una dalili ya kuwa na fedha, lakini anayetajirika ni mwingine aliyekununua. Biblia inasema mliuzwa bure na leo mtakombolewa bila fedha. Kwa kama umeuzwa leo, mwambie Bwana aliyeninunua, aliyeniweka hotelini, aliyeniweka kwenye kiwanda, aliyeniweka kwenye gara, aliyeniweka kwenye soko lake, leo nakata kamba narudi kwa Bwana. Mika 5:12, katilia mbali uchawi. Lakini leo watu waliookoka ukiwaambia unaweza kulogwa, mwingine anakuambia haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu huelewi. Wapendwa wanarogwa kama jana. Inafuatana, unajua nini? Kama hujui kwamba we ni bidhaa, unajilindaje kwamba usiuzwe? Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi wa 13, wanauza miili na roho za watu, sio za marehemu. Hawa ni watu ambao wanatumiliwa. Tutakapoomba utashangaa kuna wengine ni viti. Yeye ndiye ameshika soko la kijiji, yeye ndiye ameshika soko la mji, anamilikiwa. Lakini leo tunaenda kuachilia upako. Kila aliyeuzwa anatoka kwa damu ya Yesu. Yesu ndiye mkombozi, naye anakwenda kununua kwa damu yake ya thamani. Ufunuo 5:9 hadi 10, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Kwa kama Mungu ananunua watu na shetani ananunua. Mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamununulia Mungu watu. Kwa hiyo watu wanauzwa dada. Bwana ananunua watu, na kwenye ulimwengu wa Ibilisi mwana wa laana ananunua watu. Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi wa 13, kuna watu wanauzwa. Ukienda kwa Mungu naye ananunua. Kwa damu ya Yesu ni malipo yanayolipa aliyeuzwa. Kwa leo ukiwa unaomba, mwambie Bwana, kwa damu yako Yesu naomba unikomboe kule walikoniuza kwa mababu na mabibi, kwenye masoko yako, kule unakoota unauzwa uzwa, unafanyishwa kazi, peleka damu ilipe deni. Ufunuo 5:9-10, wastahili mwana kondoo uliyechinjwa ukamununulia. Sasa Bwana ananunuaje watu ambao hawauzwi? Bwana ananunua watu wanaouzwa. Na leo wewe uliyeuzwa, kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, nasema kombolewa kwa damu ya Yesu, kombolewa kwa damu ya Yesu. Leo kombolewa kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema nakombolewa. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo ninaomba unipe upako juu ya maisha yangu. Bwana, fungua maisha yangu kwa damu yako Yesu. Ninapanda ngazi, ngazi ya upako, uiachilie kwangu kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji. Bwana, leo navunja kila nila iliyowekwa kunizuilia nisiinuke. Kwa jina la Yesu, leo ninaita mafuta yako yavunjayo nila yawe juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, niinue tena kwa uwezo wako, kwa nguvu zako. Bwana, nifungue kwa damu yako, Iliyomwagika pale msalabani. Kila biashara walioniuza leo nakataa kutumikishwa na wanaonitumikisha.